Eva Film Production.
Hivi kweli mke wangu mimi kudhalilishwa mimi? Mimi? Amenidharau.
Tatizo ni nini?
Mke wangu, tatizo lipo. Tena ni tatizo la kipumbavu kabisa kabisa. Ni umaskini tu mke wangu. Hivi kweli mimi unavyoniona mke wangu mimi unanichukulia? Mimi nafanana kweli mimi kuandika barua kwenda kuomba sehemu kazi mimi nafanana?
We?
Naweza mimi?
Hapana, hapana.
Sasa huyu angalia huyu jamaa huyu. Huyu jamaa haita ananifananisha mimi na vijakazi wake ambao wamekaa kuandika barua kuomba kazi, alafu akawafikiria, akaja akamuuliza dadangu niwape kazi nisiwape kazi. Ananifananisha na mimi. Ananipa mgao sawa mimi na wale wafanyakazi wake.
Ndio maana kila siku huwa namwambia dada yako inawezekana ndio mwenye matatizo. Laiti kama angekuwa anaongea vizuri na huyo mume wako, isingefikia huko.
Lakini umeshajua tatizo mke wangu. Umeshajua tatizo. Tunaweza tukasema tumlaumu dada, lakini dada hana makosa. Mimi nafanya kitambaa cha jasho. Yaani mtu anachukua, anafuta namna hii, Mtu anajifuta futa, anamaliza, samani imekwisha. Haitakiwi kuonekana tena. Yaani kumbe zile milioni 2 nilizopewa zile, na ameniambia zile ananipa kwa sababu tu mimi ni shemeji yake na niweze kuishi vizuri mwezi wa Ramadhani. Kumbe ni muongo. Zile anatoa kama zaka. Kwa masikio yangu, macho yangu namuona anazungumza tena, anataja na kima milioni 2, milioni 2. Mimi nikajua masiara. Nauliza shemeji, mbona nimesikia swala la milioni 2? Ananiambia mimi kila mwaka wafanyakazi wangu nawapa hii kama watu kuwasaidia, natoa kama zaka kwa sababu waishi vizuri kwenye mwezi wa Ramadhani. Kumbe mimi shemeji yangu ananipa zaka, mimi hakunipa zaka.
Yaani hiyo dharau ni dharau moja kubwa sana. Kwa kweli mume wangu umedhalilishwa vya kutosha.
Sasa nisikilize mke wangu. Kwa hili siwezi kulifumbia macho. Ingawaje najua hata ukitoa taarifa kituo cha polisi, huwezi. Mimi hili nimekuambia sio kama nakushtakia. Mimi nalimudu. Naweza kupambana nalo na mambo yakaenda sawa. Ila nimekuambia mke wangu, ili ujue kuwa wifi yako mdhaifu na madhaifu ya wifi yako ifikie wakati yawe wazi. Mimi nahisi labda dadangu gogo.
Ndio maana mimi kila siku huwa naongea huyu dada yako ndio mwenye matatizo. Laiti kama angekuwa anamshawishi mume wake, sisi tusingeishi maisha magumu. Kwa sababu mwanaume pesa anayo, unaelewa, uwezo mkubwa anao, kwa nini anashindwa kutusaidia?
Kabisa. Kweli. Hili kabila ambalo tumepewa sisi huenda tumebambikiwa. Mama huenda kuangalia vizuri. Kampa mtoto baba yangu mimi, kumbe yule mgogo. Yaani ndio nilikuwa namaanisha kwamba ubabani wake labda wagogo wale. Sasa akiwa mmoja ni mdogo mdogo hajiwezi sana anaitwa gogo.
Hiyo nayo inawezekana eh?
Sasa hawezi kumshawishi sasa mume wake sasa. Nafikiri mwanamume anashawishika kama vile mambo sio. Sasa hapa mke wangu tukae tunune sisi tunune. Tunune mke wangu, wala tusizungumze na mtu yoyote.
Eti eh?
Tunune.
Basi tu.
Fanyia mambo yana nilio hapa sisi. Tunaweza kununa sisi, usituone hivi. La bosi anunuliwe. Mkorofi, usinune hivi.
Kitu kizuri bwana shemeji, kama kuwa unatia udhu nyumbani, ukienda msikitini unafikia kuswali. Maana nataka kila hatua moja tu niwe napata swawabu. Na mtu anatia udhu nyumbani akatembea na udhu wake, swawabu zinazidi. Washemeji, karibu tia udhu tuondoke bwana.
Au sio? Ah. Mimi sikuache kiporo bwana. Ana umepiga na hiyo ya 14 yako na ndizi za buku. Vizuri sana. Mimi nikuombe tu bwana shemeji yangu, nenda kaswali. Mimi nitaswalia ndani. Wewe nenda kaswali tu msikitini, mimi nitaswalia nyumbani maana sijisikii vizuri.
Kweli maisha kigeugeu. Hivi kweli shemeji yangu mimi aliyemuoa dada yangu anaweza kunifananisha mimi na wafanyakazi wake? Pesa, pesa, pesa. Milioni 2 kweli? Anipe mimi pesa kama anavyowapa wafanyakazi wake? Haiwezekani. Huyu amenidharau. Yes. Nitahakikisha nafanya mabadiliko. Lazima niwe na utofauti na wafanyakazi wake.
Nakuchagulia inayofaa.
Leo nyeupe nyeupe tupo. Lakini mke wangu, ngoja kwanza kabla hujanivalisha kuna jambo moja. Leo kakako ameshindwa kwenda msikitini asubuhi. Asubuhi wakati tunatia udhu hapo, ameshindwa kutia udhu, amesema anajisikia vibaya na akaamua kurudi ndani. Amesema ataswali hapa hapa nyumbani. Kiukweli kichwa changu kimechanganyikiwa. Nilijua kwamba leo itakuwa siku yake safari kuondoka. Maana Allah akipenda inawezekana kwa kesho Ramadhani.
Mimi nitasubiri amke niongee naye. Kama atakuwa amezidiwa basi tumpeleke huko hospitalini. Lakini sasa tufanyaje kuhusu hao wazee?
Kuhusu wazazi wetu tutabidi tuwatumie pesa kama itakuwa imeshindikana, lakini nafikiri kwanza uongee na atakapokuambia kwamba hajisikii vizuri zaidi mpeleke hospitali, na kama utakuwa na muone kuhitajika, naomba unipigie simu ili
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ngoja akiamka nitaongea naye mwenyewe. Akishaniambia kwamba anajisikia vibaya zaidi, basi nitampeleka huko hospitali.
Inshallah mke wangu, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, hebu niambie hali yako vipi unavyojisikia kwa sasa hivi?
Nani mimi?
Naam.
Mbona siumwi?
Eh? Humu?
Ah, shemeji. Mimi wa afya tele.
Alhamdulillah rabbil alamin. Manake nilikuwa nafikiria unaumwa kwa sababu ulivyoshindwa kwenda msikitini na ukasema utaswalia nyumbani. Mimi nikajua hali yako sio nzuri.
Shemeji, yani mimi ni wa afya njema. Mimi hata kama nipo safari hapa na Kigamboni na kanyaga bwana.
Kama ni hivyo, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo safari itakuwa ni leo hii au kesho? Manake Allah akijalia, kama leo mwezi utatoka, kesho Ramadhani.
Kwa hiyo kumbe bwana shemeji, mimi uwepo wangu hapa wewe unakuuma, si ndio? Yaani upendi kuniona mimi hapa wewe? Kweli mimi unanichukia wewe? Ah, shemeji wewe upendi mimi kuwepo hapa?
Hapana.
Mimi kuwepo kwa dada yangu unaumia. Shemeji, mimi uwepo wangu hapa naona kwako ni mzigo, si ndio? Ah, shemeji unachukizwa mimi kuwepo hapa kwa dada yangu?
Sina maana hiyo.
Ah. Upendi? Eh? Kwani shemeji mbona unaromba kiasi hicho wewe? Hivi kweli haya unayoyafanya wewe kunifanyia mimi, mimi ningekuwa nakufanyia wewe nimemuoa dada yako ungejisikiaje shemeji yangu?
Mimi nafikiri shemeji yangu kunielewa. Tulikuwa tumeongea shemeji, na maana yangu wale wazee. Mimi ndio maana nikakuuliza hali yako ili nikijua kama unaumwa tujue wale wazee tutawasaidiaje.
Hapana bwana shemeji bwana, usinifanye mimi mtoto mdogo bwana. Au kuna siku labda wewe uliingia jikoni ukaenda kunisongea ugali wa kula mimi? Wewe unaniuliza mimi kwa maana kwamba hapo kwako unakerekwa. Uwepo wangu mimi hapa labda nakubana shemeji. Labda unashindwa kufanya mambo yako mengine shemeji yangu. Unaamua kutumia tu swala hili la wazazi kama kaegesho tu, lakini shemeji hapana bwana.
Mimi nafikiria upokeaji na uelewa umekuwa tofauti, ila kama unaona bado muda wako wa kuondoka, naomba niwie radhi shemeji.
Nikuelewa jambo mlifanya makusudi bwana. Ah, namna hii ugali wali minyama mtu unaondoka kirahisi bwana. Kama mboga za majani huko. Mtu unakula mboga mpaka unajiuliza nimeweka chumvi nyingi au ni ladha ya shamba. Siwezi kuondoka kirahisi hivi bwana wewe. Ah, hivi vituko siondoki mimi. Nimefika. Hapa hata nikiweka mlango wangu chumba kikawa hapa. TV kubwa kama hivi naangalia tu bwana niondoke bwana.
Shamba kitivi kama tuko kidogo.
Shamba TV wakati mwingine mpaka unajiuliza hili jicho la mtoto kama tuko Kilulu. TV hilo. Mtu unamwona mzima bwana. Kichwa kama andazi.
Boss. Vipi, naona naingia mpaka nakaa hapa, huna habari kabisa.
Hakuna tatizo, ila sijisikii vizuri tu.
Sawa, sasa mimi nimekuja kwa niaba ya wafanyakazi.
Ndio.
Na walikuwa wanaomba kidogo kikao hata cha dakika 5 ili waweze kushukuru kutokana na ile bonus uliowapatia ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa, hamna neno, ila wakumbushe tu kwamba mtu wa kwanza ambaye anapaswa kumshukuru, wanatakiwa wote kwa pamoja wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mtu wa pili.
Sawa, haina shaka mimi nitawajulisha, lakini pia ushauri wangu itakuwa sio vibaya ukipata muda kidogo ili uweze kuwasikiliza tu.
Inshallah hamna neno bwana.
Nashukuru, asante boss.
Bwana shemeji,
Naam.
mimi lengo kubwa la mazungumzo yetu kwa muda huu ni kuja kukuomba radhi katika maneno niliyozungumza asubuhi, lolote lile ambalo nimezungumza na likakukwaza, basi shemeji yangu naomba unisamehe mimi, kwa sababu Ramadhani inakuja na inatakiwa tusameheane ili angalau saumu zetu tunapozifunga basi ziwe safi.
Kiukweli shemeji yangu mimi niseme tu umenikosea sana. Tena zaidi ya sana. Haswa yale maneno uliyozungumza asubuhi ya leo, umenikwaza. Ila niseme kutoka kwenye moyo wangu, Mandhari mwenyewe umetambua wapi ulipojikwaa na ukaamua kuniomba mimi msamaha. Mimi niseme nimekusamehe.
Mimi nashukuru kwa hilo. Na Waislamu ndiyo kitu ambacho tunachotakiwa tukifanye. Kwa nini? Tunamtendea makosa sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wala hatuhukumu sisi, anatusamehe. Lakini kwetu sisi binadamu, mwenzako anaweza kukosea kosa moja, lakini wewe ukasema umsamehe mpaka unakufa umsamehe. Lakini kwa kunisamehe kwako shemeji, mimi nashukuru. Kwa sababu Ramadhani inakuja, tusiwe tunafunga Ramadhani ili kuna mtu ana kinyongo na wewe ama wewe una kinyongo na mwenzako. Maana sio mimi wala sio wewe, hakuna mmoja wetu ambaye anajua muda wake wa kuondoka katika hii dunia ni upi. Hivyo na mimi nikiondoka niwe na roho safi, na wewe ukiondoka katika hii dunia kwangu uwe na roho safi.
Mandhari mwenyewe umetambua wapi ulipojikwaa na ukaamua kuniomba mimi msamaha. Mimi niseme nimekusamehe kwa moyo kabisa mkunjufu. Ni kweli, lakini shemeji yangu mimi bado nina jambo kidogo. Kwa haya maneno uliyozungumza asubuhi na aina ya mwenendo wako, mimi naona wewe tayari unanitia mashaka.
Ninakupa wasiwasi kwenye nini shemeji?
Hata ile ahadi ulioniahidi inawezekana wewe usinipe mimi.
Hapana shemeji, mimi ndo nilokuahidi. Sijalazimishwa na mtu, sijasukumwa na mtu, nimekuahidi kutoka ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo lazima nitakutimizia.
Sawa, kwa kuwa wewe ndio uliyetoa ahadi. Mimi sasa uliyeniahidi nina hofu. Katika ahadi yako naomba tuweke makubaliano kama mkataba vile. Shemeji yangu, hata ikitokea umeanguka leo usiku, basi mimi ya kwangu yakamilike, maana ni ahadi. Ahadi ni deni na deni hulipwa. Hayo ndio masharti yangu.
Kama mradi umetaka hivyo basi hakuna neno.
Heba.
Mimi nimeridhika shemeji. Huo mkataba sasa hivi unao.
Kwanza nikushukuru kwa kukubali hili. Kuhusu mkataba hili, ondoa hofu. Siku zote mkulima hutembea na jembe lake begani. Ni kitu cha dakika 2-3 tu, mimi nachukua karatasi yangu na kalamu naandika, naandika, ingawaje shule yenyewe ya Kingumbali hiyo hiyo. Lakini masomo nitakayoyaandika yataeleweka kwamba ni somo la madai. Mimi nadai. Utasaini basi. Sasa nikiisha mimi nakuja tena hapa nasubiria funguo tu shemeji. Mimi na dada bwana.
Wewe uandae, mimi naenda zangu kupumzika kwanza kidogo.
Alhamdulillah. Wala usijali, ila nikikuamsha tu mwepesi kwenye hili.
Inshallah.
Fundi. God is my tennis. Sasa nami namiliki lile ambalo nimelikusudia. Hamna kitu. Kaingia kwenye 18 zangu. Sasa mimi.
Mume wangu, uko sawa?
Sawa. Nipo sawa mke wangu. Ila nasikia baridi sana. Naomba uzime feni. Naomba uende pia ufunge madirisha. Alafu kisha weka na pazia kabisa, maana sitaki hata kuona mwanga. Naomba kafanya hivi.
Mume wangu, kama unajisikia vibaya sana tuende hospitalini.
Hapana mke wangu.
Au nikuletee panadol?
Yaani mke wangu, kila unavyozidi kunisemesha najisikia kichwa kinazidi kuuma kama kinapasuka.
Ni vizuri tu ungeniacha peke yangu nikapumzika. Wewe ungeenda tu kuendelea na shughuli zako, acha nipumzike kwanza. Kama nikiamka baadaye nikijisikia bado nitakwambia tutaenda hospitali.
Pole.
Haya, asante mke wangu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sasa nisikilize mke wangu. Mimi nilichokifanya sasa hivi nimempiga bao la kisigino. Kitu.
Haya, nini tena mume wangu?
Mimi nilichokifanya leo nimeonyesha msimamo. Si unajua ile ahadi ya leo nipanga kuhusu kuninunulia gari?
Ndio nakumbuka.
Leo nikaja na mfumo mwingine. Nikamwambia unajua bwana shemeji bwana, sisi binadamu bwana. Binadamu kuna leo na kesho. Unaweza ukaanguka usiku afu ahadi yangu isitekelezeke. Kwa ulikuwa unatakaje? Mimi bwana kabla niandikishiane, haina shida. Andaa maandishi.
Akakuandikishia.
Tumeandika mikataba na mikataba yetu inatakiwa mimi aninunulie gari hata kama akifa. Ananunulia gari langu, mimi naelekea na maisha yangu. Nikasema safi. Mke wangu nimeandaa maandishi yaliyonyooka. Hivi hapa kilichobaki usiwe na haraka, usiwe na haraka, huku ni juu. Fanya vitu.
Mume wangu hapo umecheza.
Umeona?
Yaani hapo umecheza.
Tena kuna kitu sijakuonesha, umeona? Hapa nimetumia tekniki. Shahidi wa mtekelezaji ahadi. Ina maana yeye bwana Hussein. Hapa nimekuweka wewe mke wangu.
Nimeona.
Bwana. Ina maana hapa yeye akianza si bwana nimbia kaka saini tumaliza.
Yaani nitamshawishi, nitamchombeza na hii. Yaani wewe
Shahidi upande wa anayetakiwa kununuliwa gari, hapa nimemweka dada yangu. Najua damu nzito kuliko maji. Hawezi kunitupa dada yangu.
kweli kabisa mume wangu. Sasa hapa hapo umecheza. Yaani hapo umemweza. Sasa kama anaweza hapa tumepata mume wangu hapa.
Apindue wapi tena? Lete niweke mfukoni.
Ah, wewe si nao mimi.
Sikiliza. Mwanzo nimeuanza natakiwa niumalize na mwisho. Wewe mke wangu si mtu wa kupewa taarifa kama hivi mke wangu.
Sawa, lakini mimi si mbavu wako.
Uniamini? Kunja karatasi. Ikunje mke wangu. Sasa hapa iko hivi. Mimi nakwenda. Lengo kabisa hapa nataka asaini. Akijamaliza tu.
Hakikisha anasaini mume wangu.
Sio swala la mchezo hili.
Yaani
Ni chimbo chimbo ni kulifukia. Bwana.
mpelekee mume wangu aisaini mapema. Yaani unajua mapema tupate saini yake.
Ni wakulemba tena. Kikao kimevunjika hicho tena mke wangu.
Haya.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Sasa ndo kulala gani huko jamani? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Hussein. Hussein. Hussein.
Mume wangu amka bwana, kulala gani huku lakini? Sasa ndio usingizi gani? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Kaka! Kaka!
Mume wangu. Amka.
Kaka!
Mume wangu. Mume wangu.
Jamani, vipi tena? Mbona tunaitana hivi? Vipi? Nakupiga?
Mume wangu amke.
Eh? Ah. Shemeji. Hussein. Hussein. Jamani. Sasa vipi?
Vipi?
Dada nisikilize. Kwanza tutaki kulia. Hebu nyamaza. Hata mimi aliniambia kuwa anajisikia vibaya tu kichwa na anakuja ndani kupumzika. Kama na wewe amekwambia amepumzika, basi huyo amepumzika.
Kaka ni muda mrefu, sio kawaida yake kulala hivi.
Ah, kuna wakati usingizi unatamani upate muda mrefu kidogo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwacha kwanza apumzike. Sawa dada?
Basi naomba tumpeleke hospitalini.
Dada, hatua ya kumpeleka mtu hospitalini ni baada ya kumwamsha na kama atasema na maumivu makali. Wewe nenda pale sebuleni, kaa na wifi yako pale. Mimi nitaendelea kuwepo hapa na mwamsha taratibu. Unajua usingizi mzito unatakiwa uamshwe taratibu. Hebu nenda kwanza kwa wifi yako, nenda sebuleni, mimi nakuja. Nenda sebuleni. Mimi nitamwamsha taratibu, nitakuja naye sebuleni. Sawa?
Kweli?
Kweli kabisa dada. Ukapumzika tu dadangu. Kwa mvumilivu dada, umepitia mengi wewe. Subiri tu dada. Kaa
Kweli?
Kweli kabisa dada. Ukapumzika tu dadangu. Sasa futa machozi basi. Si hata hivi hapa kakuona kama vile kuna jambo limetokea. Nisubiri hapo sebuleni hapo kwa wifi yako. Sasa shemeji yangu, lakini mbona unakosa uaminifu kiasi hicho? Eh? Sasa nini unafanya hivi? Nini unafanya? Mimi najua labda tu umeamua kumfanyia surprise dada. Sasa dada ameshatoka ameenda ukumbini. Hebu amka tuzungumze, amka sasa uniambie kwa nini umeamua kufanya vitu kama hivi. Wewe bwana, lakini si unafahamu kama mimi nakudai ndugu yangu? Si unafahamu kama mimi na wewe tuna ahadi ya makubaliano, lakini shemeji. Sasa kweli watakuwa wanakimbia deni wewe. Sasa umekubaliana na wewe umekubali mwenyewe kwao. Sasa unafanya nini sasa kukimbia madeni? Lakini madeni kazi yake ni kulipa, sio kukimbia deni shemeji. Kama ni deni halikimbiliki, dawa ya deni ni kulipa. Unalipa deni, maisha yanaendelea, sio kukimbia deni. Shemeji, nisikilize. Nisikilize. Mimi unavyoniona hivi mpaka nimefikia umri huu, sikuwahi kudhulumiwa hata siku moja. Tena haswa mimi kudhulumiwa na walemavu kama wewe. Ninyi watu weupe ni walemavu, tunajua. Sisi weusi ndio ngozi ya asili, ndio taifa. Hebu ona. Wazungu wenyewe kuna wakati wanahisi labda sisi hatuogi, kumbe sisi ndio uasilia wetu. Sasa nisikilize nikwambie kitu shemeji yangu. Mimi najua wewe unajifanya umelala na usingizi huwezi kuwa mzito usinisikie maneno yangu. Mimi naenda kuchukua fimbo. Mimi nakuja na fimbo. Shemeji nakuchapa. Amka bwana. Ah, mimi naenda bwana, amka. Ngoja nichukue fimbo, nijui kumbe wewe. Ngoja.
Shida. Usije wifi yangu.
Ameamka? Kaka, niambie ameamka.
Dada, mimi nimeshakwambia dadangu usilie. Jikaze dada, jipe moyo. Tujipe moyo dada, tutashinda tu, yeye ataamka. Kulia kunaleta tafasiri tofauti dadangu.
Basi niambie kama ameamka sasa.
Kuamka bado, ila nina imani ataamka. Sawa? Alafu dada, nilishakwambia wewe ni jasiri. Wewe ni jasiri. Nyinyi wamama kwa sasa ndio mnatuongoza sisi. Wamama mnakwenda kutengeneza nchi, wababa tunabaki na watoto nyumbani. Naomba tuendelee kumpa muda, ataamka. Sawa dada? Na mke wangu. Tuendelee kumpa muda dada, ataamka. Dakika moja tumvumilie, ataamka.
Mungu.
Sikiliza. Mke wangu tumeumbuka. Bana hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe, shemeji Hussein ameshafariki.
Kwa ina maana mpango wetu umefeli.
Nini?
Ina maana ule mpango tumefeli.
Awe thubutu. Nisikilize nikwambie mke wangu. Mimi toka niko mdogo nikiseti mipango yangu huwa haijawahi kufeli. Na feli mipango yangu bwana mke wangu. Mimi sikuwahi kufeli na kukuthibitishia huu mpango si feli.
Sema mimi nakuamini mume wangu.
Bwana. Na mpaka mimi umenikabidhi mbele yako, ina maana unaniamini. Kama umenipa mbele yako basi amini na nyuma upo kwenye ulinzi. Uko sehemu salama. Hapa upo Tandale, au upo Kunduchi, au upo sijui kwa Mpalange, hapa uko mahala salama. Rudi kaa na wifi yako, hakikisha umwambie lolote kama tayari mume ameshafariki. Na amefariki hali ya kuwa bado hakusaini ule mpango wetu. Hajasaini sasa, kasaini vipi mke wangu? Kasaini wapi? Hajasaini.
Sasa tunafanyaje?
Wewe rudi ukae na wifi yako. Kuhusu swala la kujua namna gani tunafanya, niachie mimi mumeo. Sawa mke wangu? Babu yangu mzee Chifu Kavula alinipa mipango mingi ya kazi. Kaa na wifi yako niachie. Haya. Bado umelala? Najua utajiuliza. Sasa hizi fimbo za aina gani? Mimi nimekuja na fimbo za kizungu. Mambo yetu yale. Kama nilivyokuambia bwana shemeji, mimi huwa sizulumiki. Ukiweka ahadi jaribu kuikamilisha. Mimi sijawahi kudhulumiwa. Kirahisi rahisi tu. Nakufa kizembe, watu wanaumwa TB, wanaumwa magonjwa makubwa makubwa, wanapona. Wewe usingizi tu nakuchukua, usi uzembe huu. Afu eti ufe na deni langu. Wewe ulikuwa unataka kunikimbia tu bwana, una lolote. Kifo gani ufe wakati wa ahadi? Sasa bwana mkubwa, Shemeji, haya bwana. Nimekuja kwenye ahadi yetu kama tulivyokubaliana. Ngoja nikuoneshe show sasa. Haya.
Ah! Sasa bwana Mchengela, hichi ndicho kile ambacho nilikuwa nakisubiria. Unaweza ukaendelea kuweka kwenye pozi lako bwana mkubwa. Ehe. Na mimi sasa tayari najihesabia mimi bwana naimiliki gari. Wewe bwana uzikwi mpaka mimi nalipwa gari yangu. Sasa hapa hata kama ungetaka kufa kufa. Lakini kama nilivyokuambia, ukifa hakikisha haki yangu naipata ndio unaenda kuzikwa. Hata aje nani mimi kwa hiyo mimi siwezi kukubali kudhulumiwa. Zikwi mpaka nihakikishe mimi nalipwa hii haki yangu. Hii ni haki yangu na hata aje nani katika hili mimi. Mimi katika hili mimi lazima nilipwe. Lazima nilipwe kwa sababu